Yeah, mambo vipi, mambo ni aje? Karibu sana and this is Mnazi TV one more time. Inaitwa Morning himself Mr. Corey 133 as usual, bana, exclusive zote in and out of A Town unazipata kwa uzuri kabisa. In case kama umeshakwisha subscribe our YouTube channel. Guess what? Mara ya pili, second time wazungu wanaita, anaitwa DJ DABWAY. Once pia tulifanya naye, of course ilikuwa ni moja kati ya tukio lake ambalo alikuwa analiandaa na lilifanyika, of course ilikuwa ni liti ile mbaya kabisa. So one more time niko naye hapa, inabidi nipige naye story mbili tatu ambazo of course mara ya mwisho kuzungumza naye alisema anapiga kwenye moja kati ya club ambayo inafanya vizuri hapa hii town inaitwa The Picnic. So Kongwe ni inaitwa Ngome Kongwe.
Ya Ngome Kongwe, Ngome Kongwe, The Picnic ya Arusha.
Tangu 1978 nimeona pale unyama sana, so nikaona leo nitembelee sehemu ambayo anafanya kazi ili tuone kweli. Ile siku alitupanga akatuambia bana, Ngome Kongwe bana ni hatari, lakini unaweza kujiuliza hapa ni nje kidogo, mazingira yaoneshi sehemu ya club, lakini hapa hapa mazingira ya club, sio kwamba ni club always tutakuwa ndani watu wana vibe na stuff, kwa sababu ni mchana, ila nadhani kuna video clips ambazo zinapita hapo unaziona na unaona the ambavyo usiku ambavyo kina huwa inakuwa na usiku huwa ina happen, sio? Unaelewa vizuri. Kaa hapo, stay na mimi ili tupige naye story bana. DJ DABWAY, mzuka sana.
Oya, inakuaje brother? Kama kaa fresh, tuko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Aise, mambo ni fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mzima upo mzee wangu.
Tangu kile kipindi mpaka leo aisee, mimi natamani sana tumani nikasema leo nikutembelea hapa nijue mabadiliko tangu kile kipindi mpaka leo, nini ambacho kinaendelea?
Bana, kinachoendelea bana hapa ni Yashpapi. Kama unavyoona hapa tuko The Picnic number 1 lounge in town Arusha Tanzania, Ngome Kongwe. Na hapo ndo sehemu yangu hapa mimi naporukaga majoka. Ndo sehemu napo Arusha ni kama ofisini kwangu tuseme.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni official DJ hapa na kama unavyoona mazingira tuko tunaendelea kukaza, so mambo ni moto kiukweli.
Si ndio?
Yeah.
Hivi DJ DABWAY, sikukuuliza ile siku nadhani. Hapa Picnic umeingia lini? Umeanza kazi lini?
Bana, mimi The Picnic nimeanza mwaka 2025 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah. Mwezi wa 11 kuona miezi kama mitano hivi sita mpaka sasa hivi mpaka mwaka 2026.
Okay. Okay.
Yeah.
So utofauti wa DJ DABWAY kuingia The Picnic kwa upande wa DJs na kabla hayupo, unahisi ni upi?
Bana, naweza nikasema mimi nilikuwa the game changer kwa sababu nilikuja na moto hatari sana kipindi naingia Picnic, kuna vitu ambavyo wateja walikuwa wanakosa kiukweli. Lakini toka Kichaa amekuja nadhani mabadiliko yenyewe wenyewe mnayaona. Watu wana vibe, watu wana enjoy. Na nimekuja na mfumo mwingine wa muziki kwa sababu nimekuja kufanya kitu cha tofauti na ambacho kilichokuwepo kwa ma DJs waliokuwepo.
Okay.
Mimi nimekuja kubadilisha muziki, umeona? Wewe mwenyewe hata kama ukiuliza utaambiwa DJ DABWAY Kichaa wa muziki amekuja kubadilisha game. Kwa hiyo naweza tukasema mimi nimekuwa the game changer.
Okay.
Yeah.
Kwani kuna utofauti gani mtu akienda clubs zingine na akaja hapa The Picnic? Unahisi akienda kule anakosa nini na akija hapa anapata nini?
Bana, kwanza unapozungumzia The Picnic unazungumzia Arusha kwa sababu ndo klabu kongwe na ndo klabu baba. Umeelewa? Klabu baba, klabu mama. Unapofika Arusha kwanza The Picnic unapata sehemu ya kupumzika. Cha kwanza hicho ni mtu kama ni mgeni ametoka sehemu fulani, akifika hapa anafika sehemu panaitwa Golden Palm. Kuna sehemu vyombo vya kutosha vipo, unafika unapaki gari yako, unachukua chumba chako cha kupumzika. Lakini pia The Picnic kuanzia huduma bro. Yaani zunguka baa zote Arusha nzima. Ukifika The Picnic kuanzia huduma, yani unapofika getini hivi kwanza kuanzia huduma zilizopo. Yani kila
Hapo kwenye huduma, hebu sogea kidogo hapa afu tuelekeze huduma fresh.
bana, kwanza cha kwanza tunachoangalia ni chakula. Sisi jiko letu tumejipanga kuanzia jikoni kuna nyama choma, kuna samaki choma, kuna misosi ya kila aina, yani supu, kila sehemu tumejipanga. Hiyo ni sehemu ya chakula, kwa sababu huwezi kumlisha mtu pombe afu jiko lenu lile limelegea. Zunguka Arusha nzima, angalia jiko lolote kutoa The Picnic, kuna kila aina ya chakula kuanzia nyama nini, kila kitu, samaki wakubwa wa Mwanza unapata hapa. Alafu kitu kingine kuanzia kwenye vinywaji, tupo na counter cocktail, tupo na counter juice, lakini pia tuko na counter ya kahawa, wale wapenzi wa kahawa, maziwa moto na nini fresh, tunachanganya makemiko na nini mazingira umeona. Lakini kuna kila aina ya huduma. Kuna counter, tuko na counter mbili. Umeona, counter mbele na counter ya nyuma. Umeona? Lakini pia tuko na michezo ya pool table, wale wapenzi wa kurefresh unapokuwa unakunywa bia, una enjoy, kuna mchezo wa pool table, umeona? Tuko na kila full free wifi.
Watu hapa wanaweza wakaingia online.
Watu wanaingia online huko wanakula bia, unajua zile mazingira.
Kuna kula muziki.
Tuko mbele ya muda kaka, umeona? Lakini pia tuko na popcorn, kuna sausage, kuna sambusa, kuna kila aina ya chakula. Kwa hiyo sisi naweza nikasema kwenye pande ya huduma tumejipanga. Sasa tukitoka tukiachana na vinywaji, Tunarudi kwenye staff room. Wahudumu baba, hapo si utapenda yenyewe ase. Yaani wahudumu kuanzia jikoni wako smart. Na kama unavyoona huko, unaona mazingira ya wahudumu na nini, kama unavyoona kuna hizo videos zinazopita hapo, kuanzia wahudumu wako smart, tuna wahudumu wa kike na kiume pia, waiters, umeona? Tumejipanga kila huduma kuhakikisha mteja anapata huduma kwa wakati. Yaani sisi wanachopenda wa Picnic, kwa sababu wateja hapa wanapata huduma kwa wakati. Na ni huduma ambayo ni bora zaidi, iko juu, yani iko mbele ya muda. Kuanzia staff, kuanzia uongozi, kuna masupervisor wako vizuri, very very good, very smart. Yeah. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tumeshinda baa zote zingine za hapa Arusha na Tanzania pia, kwa sababu sisi ndo ngome kongwe, tuko na miaka 47 mpaka sasa hivi kwenye game.
Yeah, imagine 47, si hapo ni mtu mzima kabisa, ashapiga kura mara kibao.
Bana hapo ni yani naweza nikasema mabibi zetu wamekuja kula bata hapa. Kwa hiyo
Hivi mpaka amezeeka.
bibi mpaka kazeeka, sisi bado tunatamba jiji la Arusha. Kwa hiyo ukiangalia of course unaona kuna uhalisia fulani kwamba hawa jamaa hapo kwenye game kitambo. Kwa hiyo tunaijua game na tunajua nini watu wa Arusha wanakitaka, watu wa Arusha wanakihitaji. Ndio maana tunazidi kuboresha huduma kila siku unavyokucha, tunaboresha huduma kuwafanya wateja wasiboeke, wateja wasizoeleke.
Okay.
Yaani sisi hatuna mazoea kwenye kazi.
Sawa, kwani kuna ngoma gani zikilia sana hapa Picnic unaona watu wana vibe na vitu kama hivyo kwa sasa hivi? Labda nitajie baadhi ya wasanii ambao hata na wenyewe wakiona hii interview wanajua kabisa, okay, kumbe pale The Picnic A Town bana ngoma zetu sisi zinalia sana.
Bana, unapozungumzia upande wa ngoma, unapozungumzia ngoma ya Bien na Alikiba final. Bro, yani ile ngoma ikipigwa lazima mtu hata kama anakula aache chakula kwanza asikilize ile ngoma. Bien final na Alikiba ni ngoma kali ambayo imeenda viral, lakini unapozungumzia ngoma ya Diamond Platnumz Happy, I'm so happy, ni ngoma ambayo kweli mtu akiwa anakula bata anajua kweli yuko happy na yuko sehemu fulani, sehemu amazing. Ukizungumzia ngoma ya Diamond pia Joy ambayo amefanya na Jux inafanya vizuri pia. Yaani ni ngoma ambayo ukipiga hivi kweli mtu anasimama. Lakini pia kuna ngoma moja ya Marioo imetoka inaitwa Sugar. Mzee utapenda. Yaani ikipigwa ile kweli, hata bibi kizee mwenyewe akisikia nje lazima aingie Picnic.
Okay.
Hiyo ni ngoma ambazo zinaenda viral sana, ni ngoma ambazo zinafanya vizuri. Lakini hasa final ya Alikiba na Bien. Ni ngoma fulani ambayo inaenda sana bro.
Okay.
Yeah.
So mimi natamani pia kufahamu kwa upande wa hapa Picnic. Umetaja vitu vingi sana, si kuna mambo sio na mamisosi, si umetaja kwenye nini. Kwa upande wa DJs A Town mpaka sasa hivi unahisi Picnic DJ DABWAY akitoka, unahisi DJ gani mwingine ambaye anaweza kakava nafasi ya DJ DABWAY?
Kikweli nikizungumzia upande wangu au nikizungumzia upande wangu, Dabwai ni Dabwai. Dabwai atakuwa bado baki kwa Dabwai. Na kiukweli mimi pengo langu haliwezi kuzibika bro. Haliwezi kuzibika. Yaani kama kuna set ya ma DJs, tuko na ma DJs wa kutosha, tumejipanga. Ukitoa DJ Dabwai, kuna DJ Booty, kuna DJ Chenga 255, lakini pia kuna Beautiful Lady dada DJ anaitwa DJ Dora, mtoto wa kike. Tuko na tunafanya naye kazi, na ukiangalia kali ya ma DJs sasa hivi, ukiangalia kwenye game ya Arusha na Tanzania, ma DJs wa kike sana ni wachache sana. Na ukizungumzia DJ Dora bana, ni DJ ambaye ni amefanya yuko kwenye game toka kitambo, kwa anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana anafanya huduma fulani hivi amazing. Watu wana enjoy kuja Picnic na kuja kumwangalia. Kwa mzee akona mix, asifanye tu kwamba DJ akawa kiume tuka mix na vibe la kike, kwamba watu wa kike na wajihisi kwamba wana watu ambao wanaweza wakafanya kwa Arusha, unajua game imebadilika. Kwa kwenye set ya DJ tuko vizuri, tuko ma DJ wanne.
Okay. Hivi ni siku gani ambayo unaona kama huwa kuna vibe sana kuliko siku zingine?
Bwana, siku ya mwenye vibe ni Jumamosi. Jumamosi huwa kuna vibe sana. Yeah, siku ya Jumamosi, Ijumaa, Jumapili pia ni siku ambazo zenye vibe sana.
Okay.
Yeah.
So hebu tumalize bana, wewe ulisema uko chini ya management ya Promo Groves. Kuna lolote ambalo linaendelea?
Bwana, kuna lolote chini ya Madam CEO, Madam Irene Mwenda, na ni Chief Judge Entertainment Manager. Ni manager yangu na ni manager ambao ni CEO, naweza kusema ni CEO wa Promo Group.
Wakati unazungumzia CEO unanikimbia sana. Turudi hapa ehe. Tumuelezee madamu wetu fresh kabisa.
Anaitwa Madam Irene Mwenda, ni CEO from Promo Grooves. Ana jambo lake pia tarehe 4 mwezi wa 5 tunafungua academy ambayo ni Promo Grooves Academy DJs. Ni academy, ni DJ ya ni academy ya kusukari ya DJs ya Arusha na Tanzania nzima pia. Kwa mafunzo yataanza tarehe 4 mwezi wa 5. Kwa fomu atakotaka fomu anaweza kupiga namba 06 16 60 46 29, hiyo namba yangu mimi. Na Ni academy ambayo haija kutokea Arusha na Tanzania nzima, kwa sababu tumejipanga kwa kila aina, kwa kuanzia wakufunzi, mazingira. Lakini tunapatikana pale Morombo Fidifosi. Ukifika pale Fidifosi mkono wa kulia kuna vibao vinaelekeza Promo Grooves DJs Academies. Kwa hiyo tuna jambo letu mwezi huu mwaka 2026 tarehe 4 mwezi wa 5 ndio ufunguzi wa Promo Grooves DJs Academy. Kwa shilingi 30,000 mtu anachukua fomu yake, kwa maelezo mengine zaidi masuala ya ada anaweza akapiga simu, tutampa maelekezo.
Okay.
Yeah.
So pale wewe tayari na wewe ni kwenye Promo Grooves huko pale. Na wewe utasimama kama teacher nini?
Maana mimi nasimama kama teacher.
Watu wafundishe scratching za kutosha. Sasa sikiliza. Hii hapa ni pitch bana, hii hapa bana, ukitaka ngoma ifanye didididi una.
Maana unajua mimi ndo kijana mkubwa wa Promo Grooves, kwa hiyo mimi nitakuwa kama mwalimu, na pia kuna walimu, kuna Mr. C Charles ni DJ legend kutoka Clouds, atakuwepo pale kama mkufunzi, na kutakuwa kuna wakufunzi wengi kibao kutoka nje za Tanzania na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tutasimama kwanza ma CEO ambao nitakuwepo mimi DABWAY Kicha, lakini pia nitakuwa na Mr. C, DJ Mr. C kutoka Clouds legendary.
Ndio.
Atakuwa mwalimu mkubwa pale na nini kuelekeza vijana, na wakufunzi wapo wengi kibao, tutataja kwa majina, tuweze kuwataja wote, lakini watakuwepo chini ya Madam Irene CEO. Chuma, mimi namtaga chuma cha Mjerumani.
Hakijaipata kutu.
Akija kupata kutu. Kwa hiyo watu wachangamke, watu wanaopenda kujifunza kali ya DJs, tumewaletea chuo kwa Arusha. Game ya Arusha changamke. Promo Grooves DJs Academy tarehe 4 ya mwezi wa 5 2026, ufunguzi wa academy kubwa ambayo itatikisa Arusha na Tanzania nzima.
Okay.
Yeah.
So mimi natamani sana tumalize kwa mara ya mwisho hapa bana, wakaribishe wanao. Umewakaribisha sana kwenye chuo. Natamani sana wakaribishe masela ambao wanapenda kubang na kuburudika, kupata burudani kali afu heavy ile mbaya sana ambayo haiwezi kabebeka kutoka hapa The Picnic.
Bana, mimi nawakaribisha tu wakazi wa Arusha na nje ya Arusha pia Tanzania nzima. Unapofika Arusha, kiwanja ni kimoja tu, The Picnic Arusha Tanzania, ngome kongwe iliyopo mtaa Kaloleni, katikati kabisa ya jiji la Arusha, katikati kitovuni. Umenielewa bro?
Watu wanaita nyuma ya jengo la Techno.
Nyuma ya jengo la Tekino Arusha.
Oh yeah.
Yeah. Ukifika stadium pale stendi kubwa, ukapandisha kwa juu Kaloleni, The Picnic inajulikana. Hata upite bodaboda, upate bike, upate mtu wa kurequest, upate mtu wa bajaji, yani upate mtu yoyote ukimuuliza Arusha sehemu gani kiwanja kinatikisa, atakwambia The Picnic. So mimi nawakaribisha sana wageni na wenyeji pia wa Arusha, sehemu ya kubang, sehemu ya kuenjoy, sehemu ya kula maisha, sehemu ya kula good music, sehemu ya kurefresh akili. The Picnic ya Arusha, karibuni sana na tunawapenda sana.
Si ndio? Ah, okay.
Yeah.
Sawa, kutoka mwaka 1978 inaitwa The Picnic, ngome kongwe kabisa. Naitwa DJ DABWAY, mimi naitwa Moni himself one more time. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kupata exclusive zote. So in case of anything bana, share na sisi kupitia comment section. Endelea kumfollow DJ DABWAY pale Instagram pamoja na TikTok the same name, anatumia DJ DABWAY TZ, si unaelewa vizuri. Mimi naitwa Moni himself, endelea kunifollow pale IG, natumia Moni himself underscore TZ. Endelea pia kutufollow hapa Mnazi_TV Instagram, Mnazi TV TikTok the same. Unaweza kusubscribe our YouTube channel hapo chini.